Na lengo kubwa sana la mafunzo haya hapa Arusha DC ni kuwawezesha walimu wakuu. Kwa nini walimu wakuu? Walimu wakuu wao ndio watekelezaji wakuu na ndio wasimamizi wakuu wa mitaala hii kuanzia ngazi ya elimu ya awali mpaka ngazi ya elimu ya msingi. Ndio sababu mafunzo haya kimsingi yanafanyika nchi nzima kuwawezesha wakuu wa shule ili kupata umahiri na kuwapitisha kwenye maboresho ambayo serikali kimsingi imefanya ili kuona sasa elimu yetu inakuwa elimu ujuzi. Kama matamko mbalimbali ya Mheshimiwa Rais, alitaka nchi hii sasa tuondoke kwenye mfumo wa zamani na sasa tuende kwenye mfumo mwingine ambao ni elimu ujuzi. Kwamba matarajio yetu sasa makubwa baada ya mafunzo haya huko shuleni, kwanza washiriki wenyewe kupata umahiri mbalimbali juu ya ufundishaji ambao utaendana katika kukuza umahiri kwa wanaojifunza, lakini pia wenyewe washiriki wa mafunzo haya kuwa na mbinu mbadala na mbinu bora kabisa ambazo zitatumika katika ufundishaji na ujifunzaji. Ikichukuliwa kwamba huu mtaala ulioboreshwa unafanya mwanafunzi kuwa kitovu cha maarifa. Mwanafunzi anakuwa kitovu cha maarifa, lakini mwanafunzi mwenyewe afanye shughuli nyingi darasani. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya ya siku mbili tunatarajia mfumo na mtazamo na fikra za elimu kwa sasa zitakuwa zimebadilika. Kwa maana hiyo kwamba huyu anajifunza mwenyewe atapata ujuzi, lakini mwalimu mwenyewe huyu anaenda sasa kufundisha katika mbinu mpya kabisa za ufundishaji darasani. Hayo kwa hiyo matarajio yetu makubwa kabisa, na matarajio si ya kwetu tu kama wawezeshaji, lakini matarajio ya nchi pamoja na serikali ni kuona sasa walimu wanakwenda katika mtazamo mwingine kabisa wa ufundishaji darasani ambao utahakikisha mwanafunzi anapata umahiri ule uliokusudiwa. Moja ya vitu vya msingi na maboresho ya msingi sana ambayo yamefanyika katika maboresho haya ya mtaala ni namna mwalimu atakapotumia TEHAMA katika swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Dunia yetu sasa imefika mbali. Kwa hiyo sisi kama serikali imeona kwamba kuna umuhimu sana sasa huyu mwalimu mwenyewe kuwa na mbinu mbadala ya kufundisha somo la TEHAMA kama TEHAMA, lakini pia kuchopeka TEHAMA kwenye masuala mengine ya ufundishaji darasani. Hili tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni hii, ni kwamba anapotumia TEHAMA kufundisha itamsaidia yeye mwalimu kufundisha darasa kubwa. Hata leo na wanafunzi kubwa, imekuwa malalamiko mengi na siku nyingi kwamba walimu wanasema darasa kubwa sana, tunashindwa kufundisha watoto 100. Sasa kwa kutumia hii TEHAMA mwalimu atakuwa na mbinu mbadala ambayo inaweza ikamsaidia yeye kufundisha darasa hata kama na watoto 200. Kwa hiyo TEHAMA sasa litakuwa sehemu nyingine kama somo, lakini maeneo mengine itakuwa inachopekwa. Kwa walimu baada ya mafunzo haya watakuwa wamepata umahiri mkubwa sana wa kutumia TEHAMA, na hakika hata watoto wetu huko shuleni wanakwenda kuwa mahiri sana katika ufundishaji wa somo la TEHAMA.